Ninaitwa Ruth Msafiri, mkuu wa wilaya ya Njombe. Nawashukuru kwa kuja kujua serikali inafanya nini kuhusu vitendo vya ukatili hasa dhidi ya watoto. Vitendo vikuu vya ukatili vinavyotukabili katika wilaya yetu ya Njombe, tunakabiliwa na matukio mengi ya ubakaji, ulawiti kwa watoto ambao wako chini ya umri wa miaka 18 na hata wengine chini ya miaka 5. Pia tunakabiliwa na mauaji. Haya mauaji kwa ujumla ni ya watu wazima ambayo yanatokea katika jamii. Lakini vitendo vingi vya ubakaji na vya ulawiti vinawapata watoto walio chini ya miaka 5 na walio chini ya miaka 18. Tunaweza kwa wiki tukapata tukio moja, kiwilaya tunaweza kupata matukio mawili mpaka manne kwa wiki. Kwa hiyo sisi tunaona ni makubwa sana. Kwa maana kwamba tunaweza kupata matukio 8 mpaka matukio 16 au zaidi kwa mwezi. Haya matukio tunaona yako juu sana ukilinganisha pia na yale ambayo yanatokea kwa wale ambao wanafanya vitendo vya ukatili kwa wanafunzi. Mbona yenyewe sisi tunahesabu katika kundi hilo hilo kwa kuwabaka na kuwasababishia mimba ama kuwabaka bila mimba, lakini vyote sisi tunavihesabu ni vitendo vya ukatili. Kikao hiki kitafanya mambo mawili kwa wakati mmoja. Moja, kitafanya kazi ya kuzungumzia habari ya udhibiti ya kubaka na namna ya kudhibiti hivi vitendo vya ubakaji. Lakini pia itazungumza swala la kupambana na mauaji. Vitendo vyote viwili hivi ni ukatili. Na kama hakuna namna ya kuiweka jamii pamoja, ikakuwa katika upendo ndani ya familia na baadaye sasa kwenye jamii, hakuna upendo kwenye imani, mtoto akakuzwa kiimani, swala la upendo likawa liko juu, ushirikiano ukawa uko juu, msamaha ukawa uko juu, kustahimili na kusahau ukawa uko juu, hivi vitendo huwezi kuviondoa, kwa sababu ubakaji ni ukatili, kulawiti ni ukatili na mauaji ni ukatili. Vinafanya na wale watu ambao hawana huruma, yaani mioyo yao haijui kusamehe na wala haina fikra ya pili. Yeye inalokuja la kwanza piga na piga, sasa ile kupiga anapitiliza. Lakini akikosana na mtu ajua huyu lazima nijilipize kisasi, kwa hiyo anakwenda kumsubiri. Kwenda kumsubiri anavyompiga, hawezi kumsubiri kumpiga kilaini, anampiga kwa sababu anataka kulipiza kisasi, nguvu nyingi inatumika. Basi lakini wakati mwingine wanadhamiria. Ukisikia mauaji ya watu wa Njombe ni ya kupanga, wanapanga, wanapangana, na ndio maana unakuta watu wanakuwa wengi wanaohusika, watuhumiwa wanakuwa wengi sana, na hata wanapohukumiwa kama ile kesi iliyohukumiwa mwezi uliopita, uliona watu watano wa familia moja walihusika na watu wamehukumiwa kunyongwa mpaka kufa kwa sababu wanashirikiana. Sasa wanaposhirikiana katika mahali ambapo hakuna kusema hapana, hiki kitu tusifanye, ila mauaji hayataisha Njombe. Na hiki kitu hatuwezi tukakikubali tukakiacha kiendelee. Kwa kama serikali tumejipanga na tumedhamiria kuhakikisha kwamba hebu na sisi tuweke mchango wetu katika jamii. Basi ikiwa ni pamoja na kuomba, tunaomba sana. Tunaomba sana ngazi za juu zitufikirie, kutuletea kutuongezea kwanza vikao vya mahakama kuu. Kwa sababu hata ukienda magereza, namba kubwa ya mahabusu nadhani kwenye 160 ni mahabusu ambao ni wa mauaji, ni wa mahakama kuu. Sisi magereza yetu tunaweza kuchukua watu 100 tu. Kama 160 ni watuhumiwa mauaji, maana yake ni kwamba mahakama kuu iongeze vikao. Alafu kubwa kabisa sisi hapa tulipo ni makao makuu ya mkoa, na huu ni mkoa sasa umeshakuwa sasa mkongwe kwa sababu na wadogo zake kina Songwe. Kwa hiyo ni mkubwa sasa. Tunaomba tupewe mahakama yetu, tupewe mahakama kuu hapa kwetu ianzishwe. Tulikuwa na ilipokuwa mahakama ile ya zamani pako wazi na wanataka kupeleka nadhani mahakama.